Shaka kwenye goli lao hilo au kwenye wao kusema sijui maforward wanachelewa kufunga, sisi ndo faraja yetu, acha waseme. Na ukiona unazungumzwa basi wewe una kitu, una kitu umewazidi. Na unaweza nikasema hivyo.
Watu wamekuwa wakimwambia Mwalimu Cedric Kaze ni moja kati ya walimu ambao wanabebwa sana na pressure ya mashabiki, kwa maana kwa sababu Yanga wana mwamko basi naye anashinda. Si mwalimu mzuri sana. Wewe unawajibu vipi hao?
Basi na wao watafute mwamko. Wao watafute mwamko. Kaze ni kocha bora kwangu, ni kocha mzuri. Mimi kwangu namuona ni kocha mzuri.
Anafundisha bila benchi la ufundi, anafundisha bila mwalimu msaidizi.
Ndo uzuri wake sasa. Wewe uone nyumbani wewe una baba, yani mama tu yuko peke yake nyumbani au baba yuko peke yake, mama amekufa lakini bado analea watoto vizuri. Wewe unamchukuliaje mzazi wa namna hiyo?
Maamuzi ya kumtumia sana Bakari Nondo Mwamnyeto, watu wanasema kwamba trip gereji, trip shambani. Anaumwa sana, anacheza kwa maumivu, ni kama ukatili hivi unafanyika.
Kwanza sio Nondo, ni Lamine. Lamine Moro ndo ana matatizo ya paja na hicho kitu kinajulikana, lakini hile huwa inatokea kwa sababu alipigwa tu na mpira, sio kwamba alivyoanza kucheza amecheza akiwa anaumwa, hapana. Hajaanza akicheza akiwa anaumwa, amecheza akiwa yuko vizuri, yuko sawa, alipata maumivu akiwa katikati ya uwanja basi.
Usajili unatakiwa ufanyike maeneo gani hasa katika kikosi chenu ambacho mnahitaji kuongeza mtu gani labda ili muweze kukaa sawa kwa ari kubwa kabisa?
Mimi bado nina kikosi kizuri tu na ndio maana leo tumeshinda. Kwa hiyo sina sababu ya kuongeza mtu yoyote, tuvute subira. Kocha ndo mwenye kazi hiyo, mimi kazi yangu kuzomea na kushangilia basi, ndo kazi nilokuwa nayo duniani. Hiyo kazi ya kusema sijui nani asajiliwe nani asisajiliwe, hilo sio jukumu langu. Sio kwangu mie tu, hata kwa mashabiki wa Azam pia hawana dhamana hiyo ya kusema sijui kocha akafanya hiki, timu imefungwa ni kufungwa tukupo. Sawa bwana eh? Na hata sie tumeshinda tu hivyo. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kusema sijui kuna mchezaji gani aongezwe, sijui mchezaji gani afanye nini, sio jukumu langu. Mie kazi yangu kuzomea na kushangilia ndo kazi ya shabiki basi.
Kazi yako ni kuzomea na kushangilia. Wamefanya uzinduzi wa jezi mpya, wanaenda kucheza nazo kimataifa. Jezi wanasema ni bora sana, wanawazomea nyinyi jezi zenu. Za safari hazijawa nzuri kama za msimu uliopita. Jibu lake nini hapo?
Wewe ukiona mtu anakuzungumza unacho ulichomzidi. Ukiona anasema sijui jezi mbaya, anacho tunacho tulichomzidi. Wewe jezi zile si umeona zimefanana na wale Tottenham? Au hujaifuatilia jezi yao ya kipa? Tafuteni jezi ya kipa mtaona imefanana na ile jezi ya Tottenham. Kwa hivyo ni yale yale tu, Abdalla kumuita Dula, hujabadilisha jina bado.
Nataka kufahamu vitu viwili ambavyo Yanga inaizidi Simba kwa hivi sasa.
Vitu viwili navyo
Au vitu ambavyo unavyo sasa, kwa sababu wewe upo hapa kwa ajili ya kuzomea Mboto. Nitajie vitu ambavyo Yanga wanaizidi Simba hivi sasa.
Yanga vitu ambavyo inaizidi Simba ni Yanga kukaa kileleni sasa hivi, ambapo mara ya mwisho Simba kukaa kileleni Mwalimu Nyerere alikuwa anafundisha Pugu Sekondari.
Kwanza. Naam.
Ndio Simba ndo alikuwa hapo. Yeah.
Yeah. Ni kitu kimoja ambacho Yanga inazidi Simba.
Ndio inaizidi Simba. Tuko kileleni. Wao waje na wao wakae kileleni kama wanaweza.
Leo Metacha Mnata alistahili kupewa pesa kama siku zile.
Hiyo ni haki yake pia kupata hiyo pesa.